Namna gani ambavyo unaweza ukauelezea msiba huu kwa Watanzania?
Ni msiba mkubwa kwa sababu ni mtu ambaye kama sikosei, maybe watu kama 30 million wanakuwa wanamjua. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni msiba, ni mtu ambaye anafahamika sana, ni mtu ambaye amekuwa icon kwenye industry, kwenye media industry. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa mfano kwa vijana wengi kutaka kuwa watangazaji, kutaka kuwa kama yeye, ni role model fulani hivi. Kwa hiyo ni msiba ambao unauma kidogo kwa sababu watu kama hao unataka kuendelea kuwaona, waendelee kuinspire watu wengine, wawepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni pengo ambalo kidogo kuziba, unaweza kuweka mtu mwingine kazi, lakini ha sound kama yeye, ha act kama yeye, hafikiri kama yeye. Hivi kuna vitu vingine haviwagi replaced, unaona maisha. Kwa hiyo watamreplace na mtu lakini hataongea kama yeye, hatafikiria kama yeye, hatachekesha kama yeye. Kwa hiyo he is irreplaceable. That's why huu msiba ni mzito sana. Hawezi kuwa replaced. Angekuwa ni computer operator, lakini kuna kitu ambacho Mungu amempa ambacho hakuna mtu mwingine anacho, hakuna photocopy ya Gardner. Kwa hiyo ndio maana msiba huu ni msiba fulani hivi utakaa muda kwenye he will forever kuwa kwenye akili za watu. Yeah, ni msiba mzito sana sana sana.
Okay. Mara ya mwisho kuzungumza naye mlizungumza nini, na ilikuwa ni wakati akiwa mgonjwa, akiwa bado akiwa anaumwa au
Mimi mara mwisho tulizungumza nilikuwa tulienda kufanya interview kwenye kipindi chao, tulikuwa mimi na Master J Salama, tukapiga sana story, tukacheka sana. Unajua ni mcheshi sana. Kwa hiyo ndio mara ya mwisho mimi kumuona. Kwa hiyo kuongea, tukapiga story hapa na pale. So hapo kipindi anavyoumwa sikuweza kupatika kuongea naye, lakini yes, sio muda mrefu tangu tumefanya hiyo interview.
Okay. Madam, umekuwa ni mlezi wa vijana na vijana wengi wanapita kwenye mikono yako haswa kwenye tasnia yetu ya burudani. Watu ambao walikuwa wakimuona Gardner, maisha ambayo alikuwa akiyaishi kwenye tasnia ya utangazaji na wengi wakimchukulia kama role model wao, leo hii hawamuoni tena. Unadhani ni lipi ambalo unaweza ukazungumza nao? Wachukue yapi, wayaache yapi?
Waendelee kwa sababu vitu ambavyo amevifanya vizuri viko as in kikazi, na vitu vyake vingi sasa hivi kuna mtandao vipo. Kwa hiyo waendelee kumwenzi na kufanya kama alivyokuwa anafanya. So hivyo yani positivity zake zote wachukue. Yes.
Basi asante, pole kwa msiba.
Asante sana. Umefurahi?
Kuambia Watanzania, lakini pia unaweza ukazungumza namna gani umeguswa na msiba huu wa Gardner G. Habash.
Msiba ni mkubwa kwa sababu Gardner alikuwa mtu wa watu wengi, na apart from kuwa ni mtu wa watu wengi, katika maisha yangu ya muziki mimi ananigusa moja kwa moja. Nikisema ananigusa ni kwamba kuna wimbo unaitwa Twenzetu, nafikiri watu wengi wanaujua. Ule wimbo Gardner ndio mtu ambaye aliufanya ukawa Twenzetu, kila mtu anaofahamu. Alisimamia kuanzia utunzi, alisimamia kuanzia jinsi tunavyorekodi, na aliondoka na demo akaenda nayo Clouds FM pale. Nakumbuka wakati huo alikuwa rafiki yangu marehemu Vivian Tilia, alinipigia, Chege, kuna wimbo wako umekuja ofisini hapa hatari sana, kila mtu anazungumzia. Kauleta nani Gardner? Oh, okay. Baada kama wiki moja wimbo ukatoka, ulikuwa unalia sana pale. Mara 10, mara 9 kwa siku. Ndio wimbo ambao ulinifanya kila mtu akajua kuna artist anaitwa Chege Tanzania. Kwa hiyo kwa mchango huo sitaweza kumsahau, na ni msiba ambao umenigusa direct kabisa. Na nimekuja kuwapa pole wafiwa, lakini kitu cha msingi zaidi sisi tutaendelea kumwombea kwa mazuri aliyofanya.
Taarifa za msiba huu ulizipokea ukiwa wapi, Chege?
Mimi nimeamka tu jana nikapigiwa simu kwamba kuna msiba wa Gardner G. Habash ambao ulitangazwa toka alfajiri. Yeah.
Lipi la kuambia vijana ambao walikuwa wakimwamini kama role model, wakimfuatilia, lakini pia wakipenda kile ambacho anakifanya?
Waendelee kuyafanya yale mazuri ambayo aliyafanya, waendelee kuyafanya yale ambayo wamejifunza kutoka kwake, sio? Yeah.
Labda pengine wakati wa kuumwa ulifanikiwa kumuona au kuwasiliana naye kwenye simu?
Hapana, sikuwahi kufika, sikuwahi kupata taarifa ambazo ziko direct, kwa hiyo sikufanikiwa, na kitu ambacho naweza kuamini ni kwamba hakuugua kwa muda mrefu sana.
Na mara ya mwisho mlizungumza nini labda kwa kipindi cha karibuni?
Mara ya mwisho ilikuwa ni kwenye launch ya wimbo ambao nimefanya na Juma Nature, na yeye ndo alikuwa ana release kwenye kipindi cha Jahazi.
Okay. Pole sana.
Hamna noma.